Hauoni kama wanazidi kuwachanganya? Yanga ndo wenye mchezo, akisema achezi na maana haendi uwanjani na yeye ndo mwenyeji wa mchezo.
Yes, anatuchanganya, ndio maana nimesema kwamba mpaka sasa hivi bado hajasema kiingilio ni shilingi ngapi, kwa sababu yeye ndio mwenye mchezo, lakini bado amesimamia kusema wachezi ngo. Lakini bado wako kambini. Wanapasha kweli kweli. Wanapasha kwa ajili ya nani sisi hatujui. Sawa, lakini wanatuambia Prison. Prison Young Africa hata kama akiamshwa saa 9 usiku acheze na Prison, Prison hawezi kupata hata sare.
Huwezi jua sasa hivi nafasi aliyoko Prison na yani ukiangalia uwiano wa point na anachokipambania, huwezi jua.
Hakuna neno kuwezi jua. Yaani Prison bado ni mdogo sana kwa Young Africa. Hana mchezaji, yani hana wachezaji hata mmoja ambayo wana uwezo kupishana na Young Africa. Prison ni miongoni mwa timu ndogo na ni timu ambayo kwamba haina wachezaji, ina wachezaji wa kawaida sana. Viwango vyao, performance yao, lakini pia mpaka akili yao katika mchezo. Bado Prison hana uwezo wa kuweza kusema eti anaweza kupishana na Young Africa. Hiyo ni sawa tunasema ni sawa na ndoto kwamba unalala unaota umeokota hela alafu unaamka asubuhi unatangaza.
Wacha.
Sawa.
Au sana samaki meza mtu.
Unaona? Ehe, kwa hiyo ni kitu ambacho mimi sikioni kwa Prison eti anaweza akamsumbua Young Africa. Hicho kitu hakipo. Ila Young Africa wana jambo lao wanalifanya. Ninaamini ndani ya siku 5 zijazo, naamini kuna kitu lazima watafanyaje, lazima Young Africa watakisema. Kwa hiyo ndio maana kwamba Simba lazima tuwe makini na tuwe macho na tusizembee na tusizubae. Tusisubirie kupata point 3 za mezani. Kuna jambo Yanga nao pia wanalifanya. Na unajua Yanga Africa na tayari Simba tumetolewa katika CRDB Bank. Lile kombe na pia Simba ilikuwa ni letu sana. Nikiangalia kwa upande mwingine Simba kama naye pia tulichungulia kwamba tukifunga huyu tunakutana na Yanga Africa. Kiuhalisia Yanga Africa ametufunga mara nyingi sana. Kwa hiyo kutufunga mara nyingi inawezekana kama naye pia miongoni mwa ambao kwamba ni njia ambayo pekee ya kuweza kukwepa game.
Kwa mmekwepa fedheha.
Kwa sababu na ni fedha ya mara 2, ni fedha ya mara 5, ni fedha ya mara 6, inakuwa ni sio mzuri. Yani kwamba Young Africa atufunge kwenye finali ya CRDB, lakini tena tufunge kwenye ligi, ina maana Simba tutakuwa hatuna haja kusema sisi na Yanga eti ni wapinzani wetu au tuseme ni watani wetu. Hapana, tutabaki tu kwamba sisi ni watani wa Simba na Yanga, lakini sio mpinzani.
Sasa Malaika, tuseme kitu kimoja, ni kwamba mnasubiria pointi za mezani ili kutimiza malengo ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu, au mko tayari kuicheza hiyo mechi dhidi ya Yanga sawa, kutokana na performance ya wachezaji, mchezaji mmoja mmoja na timu kwa ujumla, ili muweze kutimiza malengo? Lipi ni lipi kwa upande wenu?
Kwa upande wetu ni bora Yanga aendelee kusimamia msimamo wake, kusema hawachezi ng'o, ili mradi Simba tuweze kuchukua kombe la NBC msimu huu. Yani ni lazima Simba tuchukue point 3 za mezani, na hiyo ndiyo itakuwa ni faraja na ndiyo itakuwa ni safari yetu nzuri. Lakini tukisema kwamba tunaenda kucheza game, tutakuwa na asilimia, unajua watu hawanielewi, nadhani watu wanielewa, lakini tukisema tunaingia uwanjani kucheza na Young Africa, sawa, unajua tutakuwa na asilimia ndogo sana Simba kutoka na ubingwa. Tutakuwa na asilimia, kama kuna asilimia 60 kwa 40, basi sisi tunaweza kuwa na asilimia Yanga 70, sisi tukawa na 30. Yes.
Kwa hiyo Yanga wamesema na mkutano mara pa kesho wanatangaza wanacheza.
Na ndio maana nimesema kama akisema kesho hiyo ni ambayo ni paa, wakisema wanacheza. Yalabi, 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 yalabi nafsi yangu. Sijui itakuwaje. Ila nitabaki kimya kuangalia kwamba nini kitaenda kujiri. Ila tuna asilimia ndogo sana kuweza kumfunga Young Africa kwa aina ya wachezaji na performance ambayo tunaifanya. Hivi unajua sisi tumeingia finali ni yani ni kama tukiangalia katika mchezo ni kama ni bahati bahati. Kwa sababu bado tunasuka game, yani kwamba bado sisi tunasuka timu.
Ila mlisema nyewe wenyewe Malaika mlisema ni mnaposema mnatengeneza kikosi ni kama mtego, ila bado timu iko vizuri. Sasa hivi naona kama unakwepa maneno yako ya awali.
Hapana, bado tunasuka timu kwa sababu hata mara mwisho kabisa kocha Fadlu alisema kwamba Simba imefikia asilimia 57. Kwa hiyo asilimia 57 maana yake nini? Kwamba bado tuna takriban 43 nyingi sana.
43 bado.
Kwa hiyo at least tungefikia asilimia 60 au asilimia 65, maana yake kwamba tayari kikosi au timu imekamilika, inaweza kwenda kushindana na klabu yoyote barani Afrika. Lakini kwa hapa tunamshukuru Mungu kama klabu ya Simba Sports Club na mashabiki na wachezaji na viongozi wote kwa Simba kuingia fainali kwa aina ya wachezaji hao tuliokuwa nao.
Sasa hapo tuseme ina maana mchezo ule wa kwanza wa dabi, iwapo Yanga wasingegoma kucheza, kipi tukisimamie? Simba alikuwa na performance bora kufanya vizuri dhidi ya Yanga au bado ni yale yale kama sasa hivi?
Amna, tuseme tu kweli kwamba mechi ya tarehe 8 tungesema mechi tucheze kiuhalisia, ingeenda kutokea dhama kwetu. Kiuhalisia itokea dhama kwetu.
Yaani bado ingekuwa yale yale.
Ingetokea dhama kwetu, na ndio maana unakuta ni mauzauza mpaka leo. Yale mauzauza yametengenezwa, sawa, na yale wametengeneza mauzauza mbuzi na pamoja na wazee wafupi ni kwa ajili kwamba kuweza kwenda kuharibu game.
Mbuzi na wazee wafupi.
Yaani ile ni kwa ni approach ya kuharibu game, ili mradi kwamba tujipange. Yaani pale ilikuwa ni tunaharibu game ili mradi tujipange. Kwa hiyo kwamba kusema tarehe 8 eti Simba Sports Club kwamba tulikuwa na asilimia ya kusema eti kwamba tungekuwa tunawafunga Young Africa, na hapana, hiyo ni kitu, hiyo ni ndoto ya Bunuwasi.
Mngekula zaidi ya zile tatu.
Sawa, yani ndoto ya Bunuwasi. Hata kama tusingefunga goli 5, unajua mchezo wa goli 5 katika Simba na Yanga, hata kama timu moja ikawa mbovu kiasi gani, ni mara chache sana kwamba timu kufunga goli 5. Sawa, kwa hiyo ukimfunga mwenzako goli 4 inabaki kama historia.
Ila kikawaida mechi za Simba na Yanga wanasemaga kuna kauli moja ambayo inatembea sana, gari bovu linavuta gari zima. Unashangaa ile timu mbovu ndio inakuja kuifunga timu ambayo mnaiamini ambayo ipo katika kiwango.
Yaani kweli, lakini katika historia yetu ya Simba na Yanga, sisi Simba tuna historia mbovu kwa Yanga. Yaani tuna historia mbovu kwa Yanga. Unajua kuna msimu ambao sisi tunachukua kombe mara 3 mfululizo. Mara 4 mfululizo kama unakumbuka. Msimu ukiangalia 17, 18, 18, 19, 19, 20, sawa, 20, 21. Tumechukua mara 4 mfululizo. Lakini ukiangalia hizo mara 4 mfululizo, tukiangalia mechi ambayo tumekutana na Yanga Africa, sawa, yani mechi nyingi Yanga ametufunga.
Na ndio ile kauli inasemwa ubingwa haunogi bila kumfunga kama hujamfunga Yanga.
Yes. Kwa hiyo tukiangalia historia, nani ambaye ana bahati sana kumfunga mwenzake? Maana Young Africa anatufunga mara nyingi sana Simba Sports Club. Sisi Simba bado viongozi wetu wale wazee wetu wale wazee wale ambao kamati ya wazee katika klabu ya Simba Sports Club ambao wanaichungulia na kuandaa mazingira. Kiuhalisia wazee wa Simba na wazee wa Yanga, wazee wa Yanga wametuzidi katika mbinu ya approach ya game yetu. Yes.
Kwa hiyo tuseme mmezidiwa nje na ndani.
Ndani inawezekana ikawa hatujazidiwa sana kwa sababu kuna wakati kwamba sisi tunakuwa tupo katika kiwango bora sana, sawa, lakini tunashindwa kumfunga Young Africa. Unaona kabisa kwamba tunaenda mwisho siku kwamba Yanga kwa nini tusimfunge, lakini mwisho siku kwamba kibao kinageuka tunafunga sisi au tunatoa sare. Kwa hiyo Simba katika michezo minne unajikuta kwamba sisi tumeshinda mchezo mmoja, sawa, Yanga ameshinda michezo miwili, sare tumetoa mchezo mmoja. Kwa hiyo maana yake kwamba hatushindwi katika pitch. Sawa. Sisi tunashindwa sana katika approach ya wazee. Kamati ya wazee wa Yanga na kamati ya wazee wa Simba. Kamati ya wazee wa Yanga wako bora sana katika kamati yao kuliko kamati ya wazee wa Simba.
Kwa hiyo sasa kiujumla tu sasa tuseme kwa kumalizia hili, Simba mmejiondoa katika mbio za ubingwa wa ligi kuu.
Hatuwezi kusema tumejiondoa kwa sababu bado tuna mechi moja. Mechi moja ndio mechi ngumu.
Malaika, tusimamie wapi? Kwa sababu umesema hapa watu wanachokitazamia mechi dhidi ya Yanga. Akipoteza huko mbeleni au mnamuona Yanga anaenda kupoteza mechi zilizoko mbele yake pia?
Yanga mechi zilizobakia hawezi kupoteza. Na ndio maana nimesema Simba hatujahama katika mbio za ubingwa wa NBC kwa sababu tuna mechi ya mimi Yanga na Simba, lakini mechi hii mpaka sasa hivi Yanga anasema hachezi ngo. Na hii tunazungumza leo ni tarehe 4. Sijui kama ni mtego wa panya au mtego wa sungura. Kwa hiyo itafahamika kwamba wakati utakapokaribia tutajua kwamba ni kweli je, Yanga ametutegea mtego wa panya au la, ametutegea mtego wa sungura.
Kesho inajulikana.
Kwa kama ni kesho inajulikana, hebu tusubiri, lakini tuna asilimia hiyo ndio natakiwa, ndio neno langu la mwisho. Tuna asilimia ndogo sana Simba kuwa mabingwa NBC. Yes.
Tuseme mmejitoa.
Tuna asilimia ndogo sana Simba kuwa mabingwa na tuna asilimia kubwa sana wa msimu huu kuondoka, sawa, kuondoka patupu.
Kwa mkiweka sasa ile kauli ya uhalali kabisa kwamba bado tunajenga kikosi.
Yes. Kwa msimu ambao tumeanza na hadi kufika dakika hii tuna asilimia kubwa Simba kuondoka patupu msimu huu. Ila tuna asilimia ndogo sana Simba kama tunaweza tukachukua ubingwa. Na ubingwa tukichukua basi ujue tuko miujiza ya Mungu ambaye ametushushia.
Yeah.
Yes.
Mimi nikushukuru sana Malaika.
Na asante sana.